Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba dhidi ya Yanga. Kama ambavyo unaona hali ilivyo katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam majira haya kama saa 8 hivi ndo wa mashabiki wa Yanga na wa Simba pia wanaingia. Kikubwa ambacho tutaongea na mashabiki wa Yanga na wa Simba ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wote wa Simba au kuna Simba na Yanga?
Mimi mshabiki wa Simba damdamu.
Haya, mambo.
Mambo fresh kabisa.
Naona unajiamini kabisa.
Yaani tunatamba ni kama kawaida, ushindi muhimu.
Namuona yeye yani ndo kaanza kuongea kabisa, yani wewe umetulia kimya.
Anaanzaje kujiamini? Hamna, ni mbwembwe tu, lakini kama kawaida yetu.
Ushindi muhimu baba.
Ngei.
Hawa watavua nguo zao baadaye.
Baadaye watavua.
Nakwambia uhakika kabisa tufungwe mara mbili sisi.
Wewe unakumbuka walishawahi kung'oa viti? Unakumbuka walishawahi kung'oa viti? Leo ataondoka na mabenchi yao, anaondoka nayo kwao leo.
Wewe utabiri wako mnawapiga ngapi?
Ni mbili tu, mbili tu, mbili, mbili.
Nani anafunga? Nani anafunga?
Morrison na kuna mtoto mmoja anaitwa Feisal Salum mtoto. Umenisikia? Anaweka huyo.
Asante.
Sikiza nikwambia kitu kimoja. Hawa wanakufa 3-0. Yaani nakwambia 3-0 wanakufa leo. Diokanda, Kaata, Kagere tunamaliza shughuli.
Haya.
Mkoa Tanga kwa wajiandae pokea ubingwa.
Haya, asante. Mtazamaji wa Global TV Online, tunaongea tena na mashabiki ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mambo?
Eh bana, fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Peace Tag Last niita hivyo.
Ushakata tiketi yako?
Eh bana, mapema sana shapata tiketi kwa siku ya leo.
Mbona uingie?
Ndo time inaelekea getini naingia.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Yanga?
Kwanza mimi tulisubiri hii siku kwa hamu sana, hatimaye leo imefika, lakini nadhani uwezo tutaoneshana ndani ya dakika 90. Umeona haya mambo tunamaliza ndani ya dakika 90 hapo kati. Kwa hiyo tumekuja tujumuike, tutazame mpira kwa furaha kabisa. Mimi na imani leo tunaenda kupata matokeo safi kabisa na hakuna chochote cha kutuogopesha. Na ndio maana tukitembea tunatembea kifua mbele kwa sababu kwanza tumeshachukua ubingwa, lakini pili hawatupati kwa kitu chochote kile.
Mnaenda kucheza fainali na Namungo.
Hakika tena kucheza na finali na Mungu.
Asante.
Okay, thank you.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado niko na mashabiki hapa, ni mashabiki wa Yanga ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Naona umejichora, umejiamini. Hautajifuta baadaye?
Sitajifuta.
Hautajifuta baada ya matokeo.
Sitajifuta. Baada ya matokeo ya dakika 90.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Naambia mashabiki wa Simba wasikatike moyo. Najua timu yetu tunajiamini na tuko vizuri.
Wewe utabiri wako mnafunga ngapi?
Utabiri wangu. Mimi utabiri wangu moja tu, Morrison.
Moja. Haya, asante.
Asante.
Ingia katika uwanja wa Taifa. Mambo safi, unajisikiaje?
Poa poa, vipi dada? Salama, nashukuru Mungu.
Mlikuwa mnasubiria sana mchezo huu kwa hamu, mashabiki wa Yanga pia na mashabiki wa Simba. Wewe una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Simba kwa ambao wanawabeza kwamba leo watawafunga?
Mimi nachoweza kusema kwamba Simba wajipange wajipange kisaikolojia. Umeona, kwa sababu kinachotaka kutokea leo ni kibaya. Sisi tumejipanga kila idara na sisi tumejipanga kwa sababu tunajua kabisa hakuna cha kupoteza. Hii ndio tiketi yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunajua kabisa leo kufa na kupona. Tumejipanga vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Dada, nikwambia tumejipanga kweli. Yaani maana leo wajipange. Ndio maana hata leo ukitaka kuangalia jezi nyeupe na nyekundu zipo chache sana. Yaani kama unafuatilia hapa wenyewe ukiangalia Yanga ndio tumejaa, hata ukienda kule upande wao. Sisi Yanga tumejipanga vizuri na tunataka tuonyeshe kwamba sisi ndo wananchi, sisi ndo watoto wa mjini. Umeona? Sisi Sumbawanga tunaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biiznillah.
Lakini wanaonekana kujiamini sana Simba.
Simba ndo kawaida yao, kila siku kujaza uwanja, kila siku kuongea, ndo kawaida yao. Lakini leo tunachokifanya wewe mwenyewe utashuhudia. By saa 1:15 mpira utakuwa umeisha. Mimi na uhakika wapenzi wa Yanga wataondoka kila sehemu na kidedea huko walipo. Yaani leo tunataka kuifanya ni bala, tumejipanga kweli. Na Mungu tushamuomba sana.
Haya.
Kwa leo
Asante.
Shapita.
ndivyo.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaongea na mashabiki hapa wa Yanga ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mambo?
Safi kwema dada.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Hamza Omari maarufu kama Morrison mdogo hivi.
Naona umeshavaa na jezi yako.
Kabisa uhakika ushindi. Nimetoka nyumbani furaha tele na uhakika kwamba nakuja kushinda game.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanawaambia kwamba hamtotoka leo?
Kiukweli hata ukiangalia nimetoka mimi natokea maeneo ya Gongo la Mboto. Ukiangalia njiani asilimia kubwa ni kijani, njano, watu wamependeza. Asilimia kubwa leo ukiangalia Simba ndio wamekuja na mabegi. Wanasema kwamba Yanga tunakuja na mabegi, sio kweli.
Asilimia kubwa ukiangalia watu wa Simba kipita huko wamevaa mabegi. Mabegi kuna t-shirt hizi mbili, kuna ya nyumbani na ambayo amekuja kushangilia. Endapo atashinda utaziona. Umeona? Sio watu wa Yanga tumekuja hapa, angalia niko na wenzangu hapa hawajavaa chochote kile, begi mgongoni, zaidi ya mavuvuzela, tiketi hizi hapa. Sio hakika kushinda tunao.
Haya, poa.
Asante.
Naitwa nani?
Naitwa Nasoro Makableta.
Cha kuwaambia mashabiki wa Simba dakika 90 majira ya saa 11 jioni.
Mimi nachosema kwamba mashabiki wa Simba kama wajala basi wale kabisa, kwa sababu leo ni siku ya kulala na viatu. Tutakachokifanya leo ndani ya uwanja huu wa Taifa, tutatengeneza historia mpya, kwa sababu Simba tunawajua na tumecheza nao sana. Tumekutana nao Simba msimu huu mara mbili, ambao mara ya kwanza walipata suluhu ya kubebwa, tukalochomoa goli zote mbili, wakalala na viatu, wakatuahidi tarehe 8 watakuja kutuonesha ndani ya kwa Mchina hapa. Lakini kama kawaida yetu Morrison kawaua, na sisi leo hii tumerudi nao tena kuwadhihirishia kwamba ule ushindi wa goli moja hatujabahatisha. Leo tunamtia tatu hapa. Kwa hiyo kama wanang'oaga viti leo watang'oa hadi koki za chooni. Leo Simba hatoki. Kizima tunawasha, sisi ndo Yanga Afrika.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaongea na mashabiki wa Simba na Yanga ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mtanange wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Kama ambavyo nimekwambia, tutaongea na watu ambao sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Taifa ambacho wanakitarajia dakika 90. Mama, heshima yako.
Marahaba, mali yako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Rai Abdu.
Ni shabiki wa Unatarajia nini dakika 90?
Yanga damu. 3-0.
3-0.
Yes.
Nani na nani atafunga?
Morrison Molinga na labda Shishimbi.
Haya, asante.
Poa.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaongea na mashabiki ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukumbuke ni mtanange wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Habari?
Habari yangu mzuri.
Unaitwa nani?
Habari ya kazi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Nurudini Abdara.
Unazungumziaje mchezo wa leo kabla ya dakika 90 kuanza?
Mchezo sio mgumu kihivyo, sababu farasi uliomzoea kumpanda wala hawezi kukupa shida, anakuwa yuko barazani kwako, na kama ni farasi wako hawezi kukupa shida. Simba huko kote atazunguka, lakini anapokutana na mimi anajua kuna kitu fulani hivi naenda kukifanya. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, hii mechi mimi kwangu ni muhimu sana, na kama ni muhimu, cha kwanza tiketi yangu mimi ya kwenda kucheza kimataifa anaye yeye. Kwa hiyo mimi ninachokifanya leo nitafia uwanjani, kutegemea yani kitu chochote nikifanye uwanjani, hakika niweze kuibuka na ushindi. Tiketi yangu mimi anaye Simba.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Una kipi cha kuongea kabla ya mtanange kuanza dakika 90?
Azee na kikubwa sana cha kuongea. Ila naona huruma sana kulingana na hali waliokuwa nayo Simba. Mpaka nafika mahali wanauza barakoa. Unaona hizo barakoa hizi? Hawa ni Simba wanauza barakoa. Unaona? Yaani ameshinda biashara yote ya kufanya zaidi ya kuuza barakoa. Hivi ni kweli?
Mbona umezishikilia wewe?
Yaani ameshikilia mimi kwa kuonyesha kwamba kweli hali ya watu ndugu zetu imekuwa hali sio nzuri. Unaona? Ninachokwambia leo lazima wafe. Yule bosi wao, yule kocha wao mwenye kichwa kidogo yule, kuko kishingo yule. Yule leo lazima aondoke leo. Watamfukuza leo hii. Wao wanafika mahali mpaka wanakuja kuuza vitu kama hivi. Kweli? Zipo nyingi za wazi kwa kuta za Yanga zimetaka pao zaidi ya Simba.
Haya, mimi nikushukuru.
Asante sana langu, naitwa Yona Yanga hapo.
Haya, poa. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukumbuke ni nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Tunaongea na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba ambao kwa sasa hivi wanaingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Rekodi zinaonyesha ni mara ya tatu sasa hivi wanakutana. Mara ya kwanza wamekutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka sare ya bao 2-2. Mara ya pili wakakutana tena wakafungwa Simba na Yanga bao moja ambalo lilifungwa na kiungo mshambuliaji wao, namzungumzia Bernard Morrison. Na kwa sasa hivi tunaongea na mashabiki ambao wanaingia katika uwanja huu wa Taifa. Habari baba?
Habari mzuri dada, habari za kazi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Saidi Kihedu bwana.
Ni shabiki wa?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Una kipi cha kuongea kabla ya mtanange kuanza?
Kikubwa zaidi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupunguzia nani ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo ninachoongea zaidi kwanza tufuatishe masharti, kuvaa barakoa na kunawa pale maji kwa sabuni ukishaingia pale. Kimchezo kusema kweli Yanga ni timu kubwa ambayo tunaheshimu.
Kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, lakini japokuwa na ipo na Simba sio timu ndogo, mchezo utakuwa mgumu, mchezo sio wa kiurahisi rahisi, mchezo utakuwa ni mkali sana. Ukiangalia Simba tayari washachukua mabingwa, wao wanataka weke heshima ya kukosa kufungwa na mtani wake mara mbili, lakini Yanga wanahitaji lazima wapite hatua hii. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu kweli.
Chochote cha kuwaambia makocha wa timu zote mbili, wana kipi cha kufanya ili kila timu inataka ushindi, lakini Yanga wanataka ushindi zaidi kwa sababu ya kushiriki katika michuano ya kimataifa.
Ndio. Kiukweli makocha siwezi nikaingilia sana jopo la ufundi kwa sababu wao ni wataalamu zaidi kuliko hata mimi ambao siwezi kupiga hata dana mbili, lakini naamini kila mwalimu anaamini kosi yake jinsi alivyokaa nacho kwa kambi ya siku tatu na maelekezo aliyogea wachezaji wake. Kiukweli mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza kukamiliki mchezo kwa muda mwingi sana lakini ukafanya makosa kidogo. Kwa hiyo walimu washaka na wachezaji wao, washafundisha mbinu hizo kwa sababu wanajua Simba ukifanyia masiala ndani ya dakika 20 unaweza kwenda kuokota tufi mara mbili. Kwa hiyo Yanga wawe na tahadhari sana. Simba sio timu ya mchezo mchezo.
Asante.
Asante sana.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six.